Roho Mtakatifu kwa dakika moja, kwa siku moja anaweza kukupandisha viwango, anaweza kukutoa we ni mzinzi, we ni mlevi, kwa siku moja akakugeuza ulevi ukafa, akakugeuza uzinzi ukafa, akakugeuza utapeli ukaondoka, na ukawa mtumishi, ukaanza kuelekeza watu kuhusu ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Ili Sauli aanze kufikia ukuu, akaendea mtu mwenye roho wa Bwana. Na alipomwendea mtu mwenye roho wa Bwana kwa ajili ya kutatua tatizo lake, mtu mwenye roho wa Bwana akamwambia naye habari za roho wa Bwana atakavyoshuka ndani yake.
Yes. Yeah. Yes. Amen. Amen.
Na alipomwambia habari za kushukiwa na yule roho wa Bwana, tayari njia ya kuwa mfalme.
Yes.
Baada ya roho wa Bwana kushuka ndani yake na kumgeuza kuwa mtu mwingine, alikuwa mfalme wa Israeli.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mahali wewe unasubiriwa kama mfalme, lakini kabla huo ufalme hujafika, roho lazima aanze.
Amen. Yes.
Na ule roho akipita, utakuwa mfalme tu.
Amen. Okay. Amen.
Ilibidi roho ashuke, na baada ya roho kushuka, Sauli aanze kutabiri, alafu watunge mesali waseme, Sauli naye ni miongoni mwa manabii, ili atakapotawazwa kuwa mfalme waseme, alitabiri yafaa, anafaa kuwa mfalme wa Israeli sababu ana roho wa Bwana ndani yake, na tulimuona akitabiri.
Amen. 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 Amen.
Lakini ili afikie hizo stage inabidi roho apite, roho ashuke, roho amgeuze, roho ambadilishe.
Amen. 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 Amen.
Maana akishashuka atakuwa na sura nyingine. Roho akishuka, sio kama kuna mtu ananielewa, eh?
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Unajua roho, tunaposema semina Pentecost, watu wanaelewa tofauti sana. Yaani kwambie tu wanaelewa tofauti. Wanafikiria tu watu tunakuja tu kwenye mambo ya kunena nena kwa lugha. Rima lelelelelelele. Hapana. Maana yule roho anaposhuka anatugeuza, anatupa maono, anatupa ufahamu, tunaanza kufikiria mambo makubwa.
Yes.
Unaweza kushuka Roho Mtakatifu huko hapa, anashuka ndani yako.
Yeah.
Anaweza kashuka ndani yako, akaanza kukupa vision, akaanza kukupa maono ya kufungua kampuni kubwa.
Yes. Amen. Amen.
Unapoanza, haujaelewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akafu Bwana akishashuka anakuambia unatakiwa kufungua kampuni itakayoajiri watu 200.
Amen.
Ni kwamba Roho anataka watu 200 ambao hawana ajira wapate ajira.
Amen.
Sasa ili wapate ajira, Roho atapita kwako, anakupa maono.
Amen. Amen.
Israeli walikuwa wamechoka, wanahitaji kiongozi.
Amen.
Lakini ili wapate kiongozi sasa itabidi Roho afanye kazi.
Amen.
Kuna mahali unahitaji kufika.
Yeah. Amen.
Ili ufike mahali hapo, you need Holy Spirit.
Amen.
Roho sio kama mapepo. Roho sio kama pepo. Roho ukimpa nafasi anashuka. Unapoendelea kumpa nafasi anazidi kufanya kwa ukubwa.
Amen.
Ukiendelea kumpa nafasi anazidi kutenda.
Amen.
Ukiendelea kumpa nafasi anakupandisha viwango.
Amen.
Ukiendelea kumpa nafasi anainua uchumi, anainua watoto, anainua familia, anainua kabila nzima.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Mwisho wa siku inakuwa taifa lote limeinuliwa na Roho Mtakatifu.
Yeah. Amen. Amen.
Sasa makanisani watu hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Watu waliokoka, tukitangaza hapa tuna kongamano kubwa la kuruka moto, kila tatizo lako utakaporuka moto litaungua, watu watajaa. Lakini wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni zaidi. Tukitangaza hivyo watu watakaa mpaka nje kwenye matende. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuruka moto.
Amen.
Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu ni zaidi ya kupakwa mafuta.
Amen.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya kila kitu unachokifikiria.
Yes.
Roho Mtakatifu ana uwezo kuliko mtu yeyote unayemfikiria katika hii dunia.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu, malaika anamwambia tu Maria, Roho wa Bwana atakushukia na utapata mimba. Nitapataje? Mimi sijawahi, simjui mwanaume toka nizaliwe, mimi ni bikira, itakuwaje? Anaambia subiri wewe, atashuka juu yako na nguvu zake zitakufunika, na zitakapokufunika zitatunga mimba katika tumbo yako.
Amen.
Na akaamini hivyo, na alipoamini Roho akashuka, nguvu zake zikafunika Mariamu, na baada ya kumfunika, ina maana Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya kitu mpaka watu watakaposikia wanashangaa. Na baada ya Yusufu sasa, mchumba wake Mariamu, akapanga sasa kumwacha.
Yes.
Kwa nini?
Kwa siri.
Mke wangu ni mjamzito, mchumba wangu ni mjamzito, na hatujawahi kutana, kuna nini hapa? Ameshanichiti tayari. Anapanga sasa kwenda kumwacha. Sikia, Roho akianza kujitukuza ndani yako, Roho akianza kupita ndani yako, watu wakitaka enda kinyume atawashukia kwenda kuwa convince, wakitaka kukataa mwenyewe we hauna shida, yeye si kiongozi.
Amen.
Unahangaika hapana. We msikilize Roho Mtakatifu kwanza. Unajua Roho Mtakatifu ana mbinu zote. Atakuja kwenye engo tu, kwenye kona ambako yule mtu ataelewa. Unajua wakati Kornelio anapata maono, anaambiwa kwamba sadaka zako na maombi yako vimefika kwangu mimi Mungu. Nenda wapi? Yafa. Kamwite Petro aje akubatize. Petro alikuwa hawezi kumuelewa nani? Kumuelewa Kornelio na wajumbe aliowatuma. Hapo hapo Roho Mtakatifu ana mbinu zote. Akajua nitamshikia wapi Petro, kwenye kona gani, ili aelewe wajumbe wanaotumwa na nani? Wanaotumwa na Kornelio. Akakuja sasa kwenye engo ya ndoto. Anaota chombo kinashuka, muna wanyama najisi, wanyama ambao wamekatazwa na Israeli kuliwa. Hujaelewa Roho Mtakatifu. We ingia tu, acha Roho apate nafasi.
Amen.
Acha Roho aanze kuongoza.
Amen.
Acha Roho ingie. Yaani anajua atakuongozaje na atakufikisha fikishaje.
Amen.
Petro anaota chombo, Mungu anamwambia, afu alikuwa na njaa. Yaani Mungu anajua ataingia kwenye hengo gani mtu ana kiu. Anaingia, anajua atapita wapi ili waweze kukuelewa wewe. Akamwambia sasa Petro, ona vile wale nyama walioshuka kwenye kile chombo, chinja na ule tena wote ukale. Petro anasema mimi sijawahi kula kitu najisi toka nizaliwe, haiwezekani, sijawahi. Mungu anamwambia hivi, kwa nini nilichokitakasa unakiita ni kichafu wewe? We chinja ukale, alichokitakasa Bwana usite ni kichafu. Ina maana kiufunuo ni kwamba Kornelio alichukua picha ya mnyama ambaye hawezi liwa, ambaye hafai, ambaye hawezi kusogea.
Yes. Yeah. Yes. Amen.
Maana kikawaida Warumi walikuwa hawezi kuingia katika ibada za Kiyahudi.
Amen.
Wao walikuwa ni wa mataifa, na ibada za Kiyahudi zilikuwa ni ibada peke yake.
Yes.
Ina maana Warumi walionekana ni wanyama najisi, Wayahudi walionekana ni wanyama safi, lakini wale wanyama najisi kuna siku atachanganyika na wanyama safi.
Amen. Amen. Yeah. Amen.
Bwana Roho, unajua Mrumi anakuja kuingizwa sasa kwenye ibada za nani? Za Kiyahudi. Kwa sababu ya nani? Kuna mahali wamekuzuia kuingia kwa sababu ya sheria, kanuni. Kornelio alikuwa yuko tayari kwa kila kitu, lakini sheria ilikuwa imemzuia, kanuni zilikuwa zimemzuia.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wengi mahali hapa, kuna mahali walitakiwa waingie, sheria na kanuni zimewazuia.
Yeah. Yes. Amen.
Roho atakaposhuka ataenda kinyume ya sheria, ataenda kinyume ya kanuni.
Yeah. Amen. Amen.
Mahali ulizuiliwa, utake usipotaka utaingia.
Yes. Amen.
Walikuzuia miaka mingi sababu ya kanuni zao, sababu ya sheria zao, lakini kwa jina la Yesu, Roho anaposhuka kanuni hazikuzuie.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Roho anaposhuka sheria hazikuzuie.
Yes. Amen.
Kama kuna watu wamewahi kutungia kanuni katika ulimwengu wa roho, wakaweka vigezo vyao katika ulimwengu wa roho, wakasema tumembloku hapa, acha wafanye.
Ndio. Yeah. Okay. Yeah. Amen.
Yule roho anaposhuka ya anageuza, anafuta kanuni zao, anafuta sheria zao.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Utakwanza kupita tu, utakwanza kupenya tu.
Amen. Amen.
Niko naongea na mtu mmoja, acha manunguniko ulio nao, acha kilio ulicho nacho, acha hofu ulio nao.
Okay. Amen. Amen. Amen.
Hofu haikufikishi popote. Acha roho apite, acha roho aingie.
Yes. Ako. Amen. Amen.
Eti baadaye tu anamaliza tu hivyo, anatoka kwenye ndoto, anasikia kuna wageni wanatoka kwa Kornelio. Moja kwa moja kaelewa kwamba, unaona Mungu alivyo, hawajaanza kueleza, moja kwa moja kaelewa kwamba Yule Kornelio yule ni mnyama najisi ambaye tayari ametakasika. Kwa unaelewa, Roho anapokukubali watu hawatakupinga.
Yeah. Amen.
Unatumia nguvu kubwa sana kuambia watu jamani, mimi ni msafi, jamani mi a a.
Amen.
We acha Roho atakutetea.
Amen.
Roho ataondoa madhaifu yako.
Amen.
Roho atafunika madhaifu yako.
Amen.
Roho atakuponya na huo udhaifu.
Amen.
Acha kuhangaika.
Yes.
Acha kulialia.
Yeah.
Mpe Roho nafasi.
Amen.
Roho atakapopita mwenyewe atajishughulisha.
Okay. Amen.
Roho atakapopita mwenyewe atapigana vita.
Ndio. Amen.
Petro akaongozana na nani? Na wajumbe wanaotoka kwa Kornelio. Na alipofika akambatiza. Anatoka sasa, habari zikaenea. Anafika kwenye mkusanyiko la Wayahudi, wakaanza kumshambulia. Akaambia, mnanishambulia? Muulizeni yule aliyeniambia. Muulizeni nani? Unajua kuna wakati unaona kwamba ni tatizo linakuja, hapana, kumbe ni Bwana na kutengenezea njia.
Amen.
Ilibidi wakati baada ya Petro kumbatiza Kornelio, ilibidi baada ya kumbatiza taarifa zienee popote, ili Kornelio apate access kwa Wayahudi wote kwamba hazuiliwi tena kuingia kwenye ibada za Kiyahudi.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Akawaelezea kila kitu, wote wakaelewa kwamba Kornelio sio Mrumi aliyetengwa na Wayahudi, bali Kornelio ni Mrumi ambaye atashiriki kwenye ibada za Wayahudi.
Amen.
Utageuzwa kuwa mtu
mwingine.
Na yule Roho atakaposhuka, alisema Roho atakujilia. Baada ya utageuzwa kuwa mtu mwingine, utatabiri. Ina maana Roho anaposhuka, Roho, unajua Roho unaweza kumuongoza mtu ambaye huna. Utamuongoza mtu ambaye huna. Utaongoza nchi ambayo huna. Ni kwamba Roho akishuka moja kwa moja anaanza kukuongoza. Ni kwamba akishuka moja kwa moja we lazima ugeuzwe. Lazima uwe mtu mwingine.
Amen.
Lazima uwe na picha nyingine.
Amen.
Na ndio maana Roho anaitwa nani? Mwalimu. Ina maana ili Sauli ageuke ilibidi kwanza Roho afanye nini? Sasa watu wanakujaga madhabahuni, wanakuja kanisani, wanarudi kama walivyo. Ruhusu Roho apite.
Amen.
Ndio maana unabaki hivyo milele.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Unajua siri moja kugeuza kuwa mtu mwingine sio kukutana mtumishi mwenye upako.
Amen.
Siri kubwa ni wewe, ni kuruhusu Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako.
Amen.
Kwa maombi ya mtumishi mwenye upako, maombi ya mtumishi aliyefunga siku 40, maombi ya mtumishi aliyefunga siku 90, sio yatakao kugeuza kuwa mtu mwingine.
Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Atakaye kugeuza kuwa mtu mwingine ni wewe.
Amen.
Kama utaruhusu Roho Mtakatifu apite ndani yako.
Yes. Amen.
Kama utampa Roho Mtakatifu nafasi, ndipo utageuka kuwa mtu mwingine.
Yeah. Amen.
Ukishampa Roho Mtakatifu nafasi, namba moja hushuka.
Okay. Amen.
Na anaposhuka unageuka kuwa mtu mwingine.
Yes. Mtu mwingine. Amen.
Upokee upako wa kuwa mtu mwingine.
Amen.
Upokee neema ya kuwa mtu mwingine.
Amen.
Chochote unachokihitaji kipo katika mikono yako.
Amen.
Ufahamu wako ufunguke.
Amen.
Ujue natakiwa kufanyaje ili nachokitafuta niwe nacho.
Yeah. Amen.
Na utakapofunguka, ukishaipata mbinu, unachokitafuta hautatumia nguvu kubwa kukipata.
Yes. Yeah. Amen.
Kwa hiyo wewe acha Roho Mtakatifu apenye ndani yako.
Yeah. Amen.